Uliponijali sikujali, nikakuacha unotesa moyo. Ulipanga nyingi safari kuja niona, you was loyal. Ulikosa muda kukupa kwa juto komiza roho, so kwamba nilikuwa nazuga, bora ungeishika before, sababu niliyoumizwa ndio maana nika ignore. Sorry. Tawapa salamu akina Liti Kidanka, miti kata, safisha chaka, marehemu atastiki hapa. Naniumiza bado kichwa na waza, nakosa jibu, maswali nayojiuliza magumu, napata tabu. Sendi jobu kama jobless, stress kama adhabu, angalau ungesubiri nikwambie alonijiri kuliko huu katili umemchosha mwili na akili. Haukuwa mvumilivu, mwepesi wa kutesa jambo, so kila chenye unadhifu kazani kina mapambo. Don't drive me mad, I know you was a humble sad moment pass. True life is gamble, can uwezo
Jagara kila baba jagara lede tuwatezira kila baba jagara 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 kila baba jagara lede tuwatezira kila baba jagara. Ah, ha ha ha. Ah, jagara jagara. Ah, ha, ha. Ah, binti, subiri. Usiingie na viatu, na unapoingia ingia kinyume nyume. Jagara jagara. Kura. Kapa. Jagara jagara kila baba jagara lede tuwatezira kila baba jagara. Kapa kapa, wenye shida zao kama hapa. Kapa binti. Unataka mkamate mume wako?
Ndio mganga.
Unanisikia?
Ndio.
Kila utachoongea kusikilize.
Ndio mganga.
Kazi imekwisha. Sasa naomba unisikize kwa makini. Binti, unaiona hii dawa?
Ndio mganga.
Mimi sitahusika. Sitofanyaje?
Hautahusika mganga.
Binti, fuata masharti yangu. Nakuruhusu ondoke binti. Ondoka binti, usiogope. Msitu wote ni wangu. Binti. Jagara jagara kila baba jagara. Dede tuwatezirake ama jagara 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 kila baba jagara. Dede tuwatezira kila baba jagara.
Nayo hii ni sehemu ya maisha yangu. Kile nilichompa yeye hakikumtosha kabisa, na yeye akapambania kile ambacho yeye anakihitaji. Mimi naitwa Bidu.
Mrembo. Mrembo. Mambo mrembo. Kiukweli najihisi ni mwenye bahati sana kwa siku ya leo. Tangu jua limechomoza mpaka majira hapa sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Na sidhani kama jua litazama nimekutana na mwanamke kama wewe. Ah, kiukweli wewe ni mrembo hata ukicheka. Na nimependa. Naomba nipe nafasi basi.
Nafasi gani?
Angalau tu ya kuzitazama lipsi zako zikitamka jina lako. Itakuwa ni sehemu ya furaha kwangu.
Wewe chizi, unanipotezea muda wangu. Hebu niache kwa.
Muda. Muda. Ah.
Urefu na ufupi wa maisha ikawa ndio sababu kuu na faraja kuu katika mapambano yako. Siku zote maneno yao na tamaa zao isiwe sababu ya kukukatisha tamaa. Kumbukumbu kuu na mazingatio yako yawe kuwa maisha yanabadilika siku zote. Usiiweke imani yako yote kwa mtu. Mimi nakukumbusha tena, naitwa Bidu.
Kazuri. Hivi yule mwanamke mbona mzuri vile? Da. Kweli yule mwanamke mzuri. Au mboni za macho yangu mimi ndo zimefika mwisho? Hapana bwana, yule mwanamke ni mzuri. Da. Na kwa sababu penzi ni uthubutu, mimi lazima nimfuate. Ngoja nimfuate. Nyanyanga nga. Ah, namfuata.
Yule chizi ametumwa au
Kiukweli najihisi ni mwenye bahati sana kwa siku ya leo. Tangu jua limechomoza mpaka majira hapa sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Na sidhani kama jua litazama nimekutana na mwanamke kama wewe.
ndo anajifanyisha?
Wewe ni mrembo hata ukicheka. Na nimependa. Naomba nipe nafasi basi.
Au ndo wale wanaume wanaojifanyisha ili kupata mwanamke mwenye upendo wa dhati? Sio kwangu Amina. Amina mtoto wa mzee Juda. Maigizo akafanya huko Kaole kwa majumba ya sanaa. Kwangu mimi haniwezi, unaweza akina Kanumba hayo maigizo.
Masele. Masele.
Oh.
Elako baadaye.
Nini?
Elako baadaye.
Baada hiyo vipi?
Ah, baadaye.
Wewe tena naomba nisikilize tena, tulia hapo hapo nisikilize. Nishatoka kukulea mimi. So wewe sio kibenteni wangu. Yaani wewe kila siku una kazi unakuja unakula tu chakula afu bila hela. Nataka hela yangu.
Sikia ma, sikia.
Masai tusisumbuane.
Sikiliza.
Masai naomba nisikilize. Siku ya kwanza umekuja umekula bure. Siku ya pili bure. Huu mgahawa kuna share yako.
Najua. Ah, mama Sele taratibu basi ndio nijazie.
Naomba hela yangu unanipa
Nisitiri japo na shida zangu siku mbili tatu tu. Mimi na wewe tunaelewana Masele na kuahidi.
unajua sitaki hata, nataka hela yangu.
Sikiliza Masele. Sikiza, sikiza.
Nimechoka kukulea we baba, nimechoka kukulea.
Nisikize, nisikize.
Na maisha yangu mwenyewe, hii ndo kazi yangu inaniweka mjini na bangaiza hapa nipate.
Nisikize nikwambie.
Wewe kila siku nakulisha bure.
Ah, mtu sikia sasa.
Huu mgahawa shangazi yako au
Ndio maana sikimbii wala siami. Hapa ni nyumbani mama Sele.
labda mimi sijui huu mgahawa shangazi yako. Sikiliza Masai, wewe huko unaenda kutafuta hela na mimi hapa natafuta hela.
Hapana, sijasema hivyo mama Sele.
Yaani hii ndo biashara yangu.
Mambo tu hayajakaa.
Umenielewa? Masai, nataka hela yangu.
Mama Sele nisikilize.
Masai, Nakusikia.
Nisitiri mama Sele. Nisikize sasa. Mimi nakuahidi sawa. Ijioni nakuja na hela yako hapa.
Yaani wewe Masai nifahamishe shangazi yako.
Ijioni.
Wewe kila siku nakuja kula hapa. Masai, sasa sikia nikwambie, usinisumbue.
Ah.
Yaani ukitoa hapa mguu wako, hiyo mipua yako ukiitoa hapa, ukirudi hapa bila hela usikanyage huu mgahawa wa shangazi yako wala wa bibi yako. Leo ndo siku ya mwisho, naomba nisikilize.
Hapo sawa. Hayo ndo maneno. Ehe.
Ukitoa mguu wako hapa, jioni usiponiletea hela yangu, Nisione pua yako hapa.
Ehe. Mie tena?
Yaani ndo umejifukuzisha.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Huduma umejikosesha hapo.
Haya haya sasa.
Ndio nishakwambia sina haja na mkono wako. Toka.
Sikiliza sasa Masele. Nakuletea hela yako jioni, sawa? Na nitakupa ya soda hii biashara utabadilisha Masele. Tunataka tutanue hapa tuuze matunda manini.
Nishatoka bwana, nishatoka maneno yako.
Soda gaa kila siku. Siku kimbii mimi narudi.
Bwana nenda.
Sele. Nakwambia.
Ni mwage
Sawa bwana.
Basi sikilizie jioni na.
usiende mbali, niambie moyoni. Usilolijua ni usiku giza ndani ya totoro bila kande, tatizo ni kuu ya kuja. Uliponijali sikujali, nikakuacha unotesa moyo. Ulipanga nyingi safari kuja niona you was loyal. Ulikosa muda kukupo kwa juto komiza roho. So kwamba nilikuwa nazuga, bora ungeishi before, sababu niliyoumizwa ndio maana nika ignore sorry. Tawapa salamu akina Liti Kidanka, miti kata, safisha chaka marehemu atastiki hapa.
He, he, he. Wewe kichaa vipi tena kwa hivyo kumtilia nuksi mchana kwa upe vipi? Shida nini? Unatafuta nini ulichokisahau hapo? Umekiweka kitu chako sijui jana sijui hapo unachotafuta unatafuta nini? Una njaa au shida nini? Kama una shida unasema, sio jitia mwenda wazimu kuja kuchukua chakula cha unatafuta nini hapo ulichokisahau hapo nini? Naomba usinitilie nuksi mchana kweupe jua linawaka. Haya nini shida? Kaa hapo nikuletee unachotaka, maana najua unajitia mwenda wazimu, kumbe kichwani akili zimekutimia sawa, unajua unachokitaka. Haya kaa hapo nikuletee. Muona hapo nitolea mijicho. Shida nini? Ah, sasa sikia. Kaa hapo, ngoja nikuletee unachokitaka, maana najua unachokitaka. Subiri hapo hapo. Kaa hapo chini nakwambia. Ah, shika hapo tena ule kwa ustaarabu, sio kama unafukuzwa. Kula vizuri usije ukakabwa hapo, mimi nikapewa kesi hapo.
Binti, unaiona hii dawa?
Ndio mganga. Ndio mganga.
Naomba usikilize masharti ambayo nitakupa. Masharti ya hii dawa unanisikia?
Ndio mganga.
Sharti la kwanza binti, utatoa dawa kidogo, utanyunyizia katika chakula ambacho atakula mmeo.
Ndio mganga. Ndio mganga.
Hakikisha nakula binti.
Ndio mganga.
Unanisikia?
Ndio mganga.
Sharti la pili, utachukua hii dawa.
Ndio mganga.
Unanisikia?
Ndio mganga.
Utapaka katika kitambaa ambacho nimekuagiza, kitambaa chekundu. Hakikisha kitambaa hakina doa hata moja. Unanisikia?
Ndio mganga.
Sharti la tatu binti.
Ndio mganga.
Binti yangu, naomba unisikilize kwa makini. Ukisikiliza ile sharti, kila kitu kitakwenda sawa binti yangu, sawa?
Ndio mganga.
Utachukua hii dawa kidogo, utampaka katika kichwa mmeo, katika kichwa mmeo kabla ya tendo la ndoa, katika kichwa, narudia tena, katika kichwa kabla ya tendo la ndoa, katika nini?
Katika kichwa.
Vizuri sana binti, utahakikisha unampaka katika kichwa kabla ya tendo la ndoa. Unanisikia?
Ndio mganga.
Ukikosea binti, sitakuwa na msaada na wewe. Unanielewa?
Ndio mganga.
Binti yangu, ukishamaliza kufanya tendo la ndoa na mmeo, chukua kitambaa ambacho umepakaza dawa, anza kujifuta wewe, baadaye umfute mmeo.
Ndio mganga.
Halafu chukua kitambaa hicho hicho weka chini ya mto ambao hataigamia mmeo. Hakikisha masharti yote unafanya ndani ya siku moja, na hakikisha kitambaa ambacho utakiweka chini ya mto isizidi au isifike mpaka asubuhi, iwe ndani ya lisali moja. Unanielewa?
Ndio mganga.
Unanielewa?
Ndio mganga.
Oh, binti, nakuomba usikosee masharti.
Hello. Babe.
Abele mume wangu.
Oh.
Wow. Wow, baby.
I miss you.
Miss you too, baby.
I miss you so much.
Ni pole za kazi mume wangu.
Njema, sijui umeshindaje.
Shinda salama. Tangu kutokako.
Mambo yako safi kabisa.
Haya sasa mume wangu umechoka eh? Ukaoge sasa mume wangu.
Mmeanza. Yaani mimi shida yako ni hapa tu.
Nini sasa baby, kwa tu mchovu.
Hivi ungekuwa wewe ndio mimi ungejisikiaje? Harufu nzuri ya vyakula alafu unaanza kusema masuala ya kuoga.
Au.
Sema nitaoga baadaye.
Ah.
Ngoja nile kwanza.
Toka baadaye utaanza kula mume wangu. Haya, kauli yako wangu mume wangu.
Ngoja nichoke. Ah, sijali. Ah, sema nini? Leo na good news sana yani. That's why
Vipi hizo mume wangu?
usijali.
Ah, wow.
Sijali, usiwe na haraka. Inatosha bwana.
Haya mume wangu.
Inatosha bwana. Natangulia hivi. Sawa.
Nitangulia.
Natangulia dining afternoon. Kuja.
Haya mume wangu.
Ah, jamani.
Karibu nyumbani. Tangulia mezani nakuja.
Okay, haina shida usijali. Sema wewe wahi mke wangu, unajua leo nina jambo la muhimu.
Sawa mume wangu.
Ah. So mwanamke safi ndio unachopendea. Hivi. Ah.
Karibu mume wangu.
Maswala jamani.
Hey baby.
Ah. Na uko basi. Jamani, mbona hapa sioni kijiko chako?
Nakuja mume wangu. Endelea, nakuja baby.
Ah, sioni bwana. Ah, leta.
Nakuja.
Okay.
Endelea kula.
Sawa, haya maswala. Ah, mwanamke nimepata. Ah, mwanamke huyu siku atakuja kuniua kwa kweli. Hapa sasa nimeshiba. Mke wangu. Babe.
Abela.
Ese, naomba nisaidie ile bahasha ambayo nilikuwa nimekupatia.
Ah, mume wangu, bahasha tena jamani.
Naiomba.
Ah, umeshiba mume wangu.
Kwanza asante kwa chakula kizuri. Pili, nimeletea hii mambo, unajua?
Mume wangu, mbona bahasha tena sasa hivi?
Ah, si unajua bwana zile hela inabidi tuziwekee mipango. Maanake mimi si unajua ndo kitu cha familia hivi sasa.
Ndio mume wangu.
Alafu mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo yani hakuna namna inapaswa tuziandike, na ndio maana leo nimewahi hata kurudi kwa sababu tuna majukumu ya kuhakikisha tunaziweka katika mpangilio ulio sahihi. Unaona hapa nimeandaa mipango na asilimia kubwa unajua tutajipendelea. Hichi ndio cha msingi.
Lakini leo upumziki baby, nimekumisi.
Wewe unapumzikaje kweli masuala yako?
Twende kwanza chumbani baby. Hela zipo tuzitenda wapi sasa?
Ah, sikiliza, nisikilize.
Za kwetu hizo.
Mimi ndio kichwa cha familia.
Ndio baby, naelewa.
Mimi ndio kila kitu, watu wote wananitegemea mimi. Zile fedha mimi ndio kuzigawa.
Ndio. Lakini nisikilize basi, nimekumisi baby.
Kwa hiyo lazima mimi nitumie muda mwingi sana kufanya. Mimi na wewe tupo.
Tupo, hata hizo kazi zipo tu.
Tupo lakini mama.
Mchana kutwa umeshinda unafanya kazi mpenzi wangu, twende.
Haya hapo. Ah, sawa sawa.
Baby.
Nisikilize. Basi naomba nifanye kitu kimoja ili tuachane nazo. Nipige picha alafu nizitume sehemu. Alafu nishazituma nitarudi.
Hapana baby, hizo kazi zipo tu, twende kwanza mume wangu.
Bah.
Twende baby. Oh.
Sawa sasa sikia. Sikia. Tangulia nakuja basi.
Hapana, twende baby.
Nakuja kweli.
Hapana baby. Twende baby. Hizi kazi zipo tu baby.
Sawa sawa. Haya sikia. Nataka nipige picha afu narudi.
Mbona hivyo baby, lakini jamani.
Ah, sawa.
Oh.
Nakujali mama. Ah, twende.
Nimekumiss baby.
Twende. Twende basi jamani. Ah.
Wow, mambo si hayo baby.
Sasa wewe mama, uangaliaje masuala ya msingi?
Mambo ndo hayo baby. Acha hapo, mimi nitakuja nitoe baby. Mbona hivyo jamani?
Tena.
Kwani mimi na kazi na wewe wa muhimu? Kumekucha.
Nimekanyaga mimi leo jamani. Hela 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 Bidu. Hela ziko wapi Bidu? Bidu hela umeziweka wapi? Hela hela Bidu, usikimbie. Usikimbie Bidu.
Licha ya magumu yote yanayotokea katika maisha yako, licha ya majaribu magumu unayoyapitia, shukrani zako zote zipeleke kwa Mungu, maana yeye ndiyo anayejua sababu ya kukupitisha katika hayo magumu. Amini, amini, unatakiwa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Mimi ni yule yule Bidu.
Mpenzi kama wewe bado sijaona baby. Majeraha ya mapenzi umeniponya wewe, japo upo mbali mbali, still I love you. Tumwombe Jalali, dreams will come true. Ngoja nizichange ni usake mkatwaro, japo nipo mbali na miss my home. Wapoze watoto wasiumie roho, wambie nitarudi. Every time I just think about you, for little that I miss you boo. Usisikize maneno ya watu kwamba sitarudi, nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Urembo wako lini na saloho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Ai dada, yaani ningekuwa naweza watu wangetoa vitu vyote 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 vyote, niwe nakuona wewe.
Sasa kwa nini jamani?
Kwa sababu gani? Kwa sababu pale nilikuwa na mwindi mkubwa afu mtamu, sema nimeangalia kwa hamna watu, ni manani manani haya yote amekuziba. Ningekuona mapema ningekubakizia huko pale. Hani, ah, hivi unaitwa nani vile? Maana siku wewe nikimbia.
Mimi naitwa Amina.
Amina, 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 Amina. Ah, jamani, kweli kuna watu wazuri, ila Amina, Amina, yani wewe, mimi ningekuwa naweza ningekutengeneza, ungekuwa unakaa na mimi pale pale, tunaona pepo pazuri pale, unakaa naenda huko natafuta vizuri na kuletea, kwa sababu wewe ni mzuri. Ah, Amina, Amina.
Yeah. It's memory.
Zaki Grammy.
Oh, baby, the way you kiss me so amazing. You broke my body from up to down. And one note is a mary, yeah. Oh, baby, go get my mama blessings. Call your friends so around the town. Be prepared for a wedding, yeah. You say you need me, girl. I say I need you, girl. You shall forgive me when I do wrong.
Together spinning life. You say you love me, girl. I say I love you, girl. My life I give you, you give me yours. I love such kind of falling in love, in love, in love, in love.
So up to have you.
In love, in love, in love, in love.
So up to have you.
In love, in love, in love, in love.
So up to have you.
In love, in love, in love, in love. Yeah, when she take a breath on my chest now, my heart goes prokoto, prokoto. Me, I take my hand on her chest now. She feel the same prokoto, prokoto.
Yaani sielewi tena kuaje, yaani sielewi yani mambo aisee. Kaka Bidu yupo katika wakati mgumu sana. Kaka Bidu amechanganyikiwa. Sielewi hata naanzia wapi, sielewi nani atakayesaidia juu ya hii swala.
Naelewa mdogo wangu. Hapa yenyewe unaponiona ndo nimefika sasa hapa. Nimetoka kwa mzee Juma kulitafutia ile swala la ufumbuzi. Alichosema yeye sio mtu wa kwanza kutokea, matukio haya yashatokea watu wengi sana. Amesema lile pale ni tego la mapenzi. Na akitaka apone Bidu, msikilize mdogo wangu, usipaniki ya mambo hataki kupaniki. Na akitaka apone, lazima apatikane mtu ambaye atampenda yule kwa dhati.
Sasa wakati kama wapo kweli, kwani kuna mtu atakayejitokeza ambaye atampenda kwa dhati kweli?
Basi na ikitokea huyo mtu akampenda, basi itakuwa kasha na Bidu atapona. Sababu atakuwa amempenda kwa dhati.
Hata sijui itakuwaje. Yaani siamini yani mimi kama kuna mtu atakayejitokeza
Sio uamini, na ndio hivyo, cha msingi tuwe na subira na tumuombe Mungu. Kila kitu kinawezekana chini ya jua. Unajua wewe mdogo wangu, cha msingi hapa kuto kukata tamaa na kumuomba Mungu.
Unajua
Tuwe wavumilivu na subira. Unaona? Kwa sababu kila kitu kinawezekana chini ya jua. Umesema yuko wapi?
Mchanganyikiwa hata sielewi.
Umemkuta maeneo gani?
Yupo huko hivi mitaani huko anaokota okota makopo yani sielewi.
Hebu twende tukamfuate huko, twende mdogo wangu.
Mpenzi kama wewe bado sijaona baby. Majeraha ya mapenzi umeniponya wewe. Japo upo mbali, mbali, still I love you. Tumombe Jalali, dreams will come true.
Yeah, man. It's better to be worried and you get it, man, than to be getting and you war.
Vocal.
Sorry, sorry, sorry. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. Baby, sorry. Baby, sorry. Imekuwa kama story, story, story. Baby, I'm sorry. Imekuwa kama story. Story, story, story. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry. Imebaki kuwa story. Story, story, story. Baby, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry.
Yeah, man. It's better to be worried and you get it, man, than to be getting and you war, man.
Vocal. Me love the way you make it sound, you know.
Kuliko huu ukatili umenichosha mwili na akili, haukuwa mvumilivu, mwepesi wa kutesa jambo, so kila chenye unadhifu kazani kina mapambo. Don't drive me mad, I know you was a humble sad moment pass through life is gamble, can we no lose no more life to stumble. Kifo ni ndoto, kila moja itaitimiza, lakini mipito mkato, kuna muda inaniumiza na liza. It's not simple, nenda mwendo show maliza na giza.
Sorry, sorry, sorry. Baby, I'm sorry. Baby, sorry. Sorry, sorry, sorry. Imekuwa kama story. Story, story, story. Baby, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry.
Sina povu cha mapenzi noti au kuwaza, ulikuja tu du, hata pale ilipofoka wewe kuja juu. You calm down na listen na talk to you deserve a crown, you are one of the wonderful man on my mind, your source you lost you. So kujua kitanzi na kivuta jirani, ni mwage manzi ende mbali linumie moyoni. Usilolijua ni usiku giza na totoro bila kande, tatizo ni kuu ya puzo, so ya jua ni hatari. Never be the same again, I learned through mistake, death above 18, why you did suicide, being speechless and stress on my head. Ndio maana fikra ni wale sazitaji kuwa connected. Penda ukavuka level, kujizuia Mapenzi hayana mchezo, leo najuta niliyependwa, mara nakaa na kuinuka paka liki napokwenda, nalala na kuamka, sipumziki kwa kitanda, nabaki na kukumbuka, najuta hadi na sanda na kesha na waza au my thought was blunder.
Sorry, sorry, sorry. Sorry. Baby, I'm sorry. Baby, sorry. Baby, sorry. Sorry, sorry, sorry. Imekuwa kama story. Imekuwa kama story. Baby, I'm sorry, sorry, sorry. Baby, I'm sorry. Sorry, sorry, sorry.
Ai, Mangi, mambo.
Ah, safi vipi?
Poa, sijui wewe.
Karibu.
Asante. Mangi, si unakumbuka ile chinchangu ilobaki?
Nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri.
Naomba sasa juisi ya embe ile kubwa 1000.
Juisi ya embe.
Ya embe hiyo naiomba.
Okay. Hii 1000 hii. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemalizana hapa, tudaiane hapa nikupatie.
Ndio kwa hatudaiani saa hizi hapa. Afu aisee.
Ndio.
Aha, afu nimekumbuka.
Ndio. Naam.
Samahani.
Bila samahani.
Si utakuwa unakumbuka ule chizi alikuwa anapita pita anapenda kuvaa viwigi hivi.
Yule anapenda kuvaa vigi fulani hivi vya wanawake yule. Yule namkumbuka yule anakaa mtaa wa pili huko mbele, lakini kwa sasa alichukuliwa na ndugu zake hapa. Kuja hapa alimkamata, maana alikuwa anasumbua sumbua sana hapa mtaani.
Mangi nisikusumbue. Hivi kwao ni wapi?
Nyumbani kwao dadangu. Unafahamu hapo transformer pale mbele hivi?
Na hapa.
Sasa pale transformer pale ukifika pale kwa chini utakatisha hivi. Utaikuta nyumba namba 23 ina geti. Au kufika pale ulizia tu kwa mzee Ujwang utapapata.
Ah, sawa, asante Mangi.
Asante, karibu tena.
Aya, asante.
Sawa.
Aya.
Karibu. Karibu.
Asante, mambo.
Salama, habari yako?
Ah, salama. Eti nimeelekezwa mimi kwa kina Bidu.
Ya, ndo hapo hivi, sijui nikusaidie nini?
Sijui Bidu nimemkuta.
Ya, Bidu yupo ila sijajua ni nani anazungumzia.
Mimi ni rafiki yake.
Oh. Basi fahamu.
Bidu ananitambua vyema. Sidhani kama hawezi kunitambua. Mimi Bidu ananitambua vyema.
Yupo ndani, kama unataka kumuona sasa hivi sawa.
Ah, basi sawa.
Ah, karibu.
Asante. Ah, Bidu. Nimekumisi Bidu. Nakupenda Bidu. Bidu nakupenda Bidu. Bidu nakupenda eti.
Mke wangu.
Mpenzi kama wewe bado sijaona baby. Majeraha ya mapenzi umeniponya wewe, japo upo mbali mbali, still I love you. Tumombe Jalali, dreams will come true. Ngoja nizichange ni usake mkatwaro, japo nipo mbali na miss my home. Wapoze watoto wasiumie roho, wambie nitarudi. Every time I just think about you, for little that I miss you boo. Usisikize maneno ya watu kwamba sitarudi, nitarudi.